Baraza la Sanaa la Taifa BASATA limemaliza mvutano malipo ya mshindi wa shindano la kusaka vipaji la BSS mwaka 2019 Meshack Fukuta na kampuni ya Benchmark 360 Production Limited. Katibu mtendaji wa BASATA Godfrey Mngereza anasema pande zote zimekubaliana kumlipa kwa awamu mshindi huyo na tayari wameshamlipa shilingi milioni 5 pamoja na kumlipia gharama za kurekodi nyimbo tatu studio kama sehemu ya utekelezaji wa mkataba.
Changamoto zilikuwa zimejitokeza, baraza litasimamia makubaliano kama yalivyoainishwa katika mkataba, na kampuni ya Benchmark 360 Production Limited tayari imeshaweka kiasi cha shilingi milioni 5, na hii kwa sababu wakati mwingine kulikuwa na changamoto ya masuala ya akaunti, na kiasi kilichobaki kitalipwa chini ya usimamizi wa baraza kwa kushirikiana karibu sana na Benchmark 360 Production Limited.
Sio kwamba namlipa kwa sababu ameenda kusema kwa waziri. Hell no. Ndio hivyo nilivyopanga, na kama ingekuwa sio issue ya corona angekuwa alishapata hela zake tangu mwezi wa tatu. Kumbukeni shindano liliisha tarehe 24, ilikuwa ni Christmas. Kwa hiyo sio kwamba amesubiri sana kivile. Kama mambo yangeenda tulivyokuwa tumepanga, angekuwa na hela zake zote. Na tulijaribu kudunduiza hapa na pale, studio kule tumeshalipa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi sio tapeli, mimi sio mbabaishaji. Mimi ni mtu ambaye nachukua kipaji vya vijana naviona. So hiyo ni dhana potofu kabisa. Na hatukuwa na mpango wa kumdhulumu hata siku moja.
Binadamu au ndugu zangu wanajamii, mtakuja kuniona mimi nikiwa mkubwa zaidi, kwa sababu hiyo changamoto ambazo zilikuwa zimetokea pale ni faida kwa sisi pande zote mbili, BSS na mimi, ambao BSS na mimi ni kitu kimoja na BASATA. Kwa hiyo ni changamoto ambazo zimetokea, lakini zimeshaanza kusolviwa, kila kitu kinaenda sawa na uhakika kila kitu kitaenda sawa. Kwa hata watu ambao watakuja kushiriki tena saizi, kwanza mwenyewe nitamani niweze kushiriki tena.
Na mwezi mmoja uliopita, naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Juliana Shonza alitoa maelekezo kwa waandaaji wa shindano la BSS kumlipa mshindi huyo wa shindano la mwaka 2019 baada ya kupokea barua ya malalamiko ya kutolipwa fedha za ushindi kutoka kwa familia ya mshindi huyo Meshack Fukuta. Sasa mkwanja umeanza kuingia.